Ndio, malizia na hii hapa ya Pape Ousmane Sakho upande wa Simba, naye pia ana madhara yoyote kuelekea katika hii derby kwa kiwango ambacho amekionyesha hivi karibuni?
Ni kweli ni mchezaji mzuri kwa sababu anaweza kucheza aggressive counter attack, ana speed, ana nguvu, wanasema ana improvisation, mbunifu, anaweza akachukua mtu wakati wowote, lakini pia ile speed yake nzuri. Sasa kwa aina ya walinzi wa Yanga, kama unamwacha Pablo Ousmane Sakho akawa anacheza vile alivyozoeleka na akachezeshwa kwa wazi, ni mchezaji hatari kwa sababu mwepesi kuingia kwenye sanduku na ana uwezo wa kutembea na walinzi. Sasa kwa mechi kama hii ambayo kiuhalisia timu zote zitakuwa na tension ya namna hiyo, lazima kuwe na nidhamu ya kuzuia mipango ya timu, sio kuzuia mtu. Sababu ukizuia mipango ya timu huyu mtu hawezi kucheza. Lakini ukijipanga kuzuia mtu, kuruhusu ile one against one battle, Pablo Ousmane Sakho ni mchezaji ambaye yuko wazi, anajipambanua. Mfano mwingine ni mtu kama Bernard Morrison, yuko wazi, sio mtu wa kumruhusu kucheza one against one. Inachotakiwa kumzuia, wanasema ni kukata ile mirija inayomfanya yeye acheze, vitu ambavyo naweza kusema, ndio maana nikasema hii ni tactical game, sio ni game ya kwenda kucheza wazi. Na mechi hii ikichezwa wazi ni moja ya mechi itakayoshuhudia magoli mengi, kwa sababu ukiruhusu wachezaji wawe na improvisation utashuhudia magoli mengi, lakini tactical game.
Karata yako unaiangushia wapi?
Karata yangu kwenye mechi hii bila shaka ni yule ambaye atacheza vema na kuchanga mbinu zake kwa ubora, anaweza kaleta matokeo mazuri. Yule atakayecheza vema. Kando na hilo nimesema ni tactical game. Kwa yule ambaye atakuja na hesabu za kimbinu kwa ubora anapata matokeo.
Naam, ni uchambuzi wa soka huo kutoka kwa Mheshimiwa na Mr. Zuberi hapa Morogoro. Tumekwambia kwamba tumekita kambi Morogoro kuhakikisha kwamba tunaelekea katika derby ya tarehe 30 Aprili, Jumamosi tu hapo. Yanga Afrika anamkaribisha Simba Sports Club. Utakuwa ni mchezo wa aina gani? Umesikia uchambuzi hapa, lakini wewe pia unalo lolote la kuchangia na kutuandikia hapo chini. Karata yako unampa nani? Jina langu ni David Felician, lakini nyuma ya kamera ni Adamu Almasi Mtumbaya. Nikushukuru na nikutakie wakati mwingine.